وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu waumini na Waislamu wenzangu wa kata ya Mufti Issa Shaaban Simba, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na ihsani yake kwetu aliyotuwezesha na kutujalia kuwa miongoni mwa watu ambao waliokadiriwa kufanya jambo la kheri siku ya leo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atulipe malipo mema, lakini pia aghafirie madhambi wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, na bila kusahau mashehe zetu na walimu zetu waliosomesha dini na Waislamu wote ambao tulioanza nao katika juhudi hizi, lakini Mwenyezi Mungu amewatanguliza. Pia Mwenyezi Mungu awanarishie makaburi yao. Ndugu zangu, kina baba na kina mama, ni ada yetu tuliyokubali wenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote kufanya jambo la kheri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa ndani ya mwezi wa saba katika hesabu yetu ya kheri hii, sasa itakufika tarehe 17 ya mwezi huu tutakuwa tumekamilisha miaka mitatu kamili tukiifanya kazi hii bila kuiakhirisha. Nyoyo mwanzoni ziliona shida na tabu, lakini nyoyo zikazoea, ikafikia hatua kukiwa kuna jaribio lolote la kusitisha jambo hili, watu wengi walilalamika na kuonya kwamba jambo hili lisife, lidumu mpaka kudumu kwa uhai wetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha, alhamdulillah, tumekamilisha miaka mitatu ya shughuli hizi za maboresho ya misikiti yetu na madrasa zetu. Na katika hiyo miaka mitatu, kwa michango iliyochangiwa na waumini, hizo shilingi 2,000 bila kutaja mchanganuo wa msikiti upi na madrasa ipi ilipata nini, lakini katika kumbukumbu zetu za ofisi kuu inaonyesha wazi ndani ya miaka hii mitatu zimekusanywa na kufanya kazi jumla ya shilingi takriban milioni 90 na kitu. Ni hatua kubwa, milioni 90 kwa watu wanayeuza nyanya, wanayeuza vitumbua, wanayeuza unga, wakachangia shilingi 2,000 ndani ya miaka mitatu mpaka kufikia hatua kukusanya jumla ya shilingi milioni 90 ambazo zimefanya kazi kuboresha misikiti yetu na madrasa zetu. Cha kusema katika hili ni lile nililolisema mwanzoni kabisa wakati tukianza kwamba kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema katika kuhamasisha na kuwataka watu wadumu katika kufanya mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu alikadiria na akatuhitajia Waislamu tudumu katika mambo ya kheri. Mtume akasema, man bana lillahi masjidan bana Allahu baitan fil janna, kwamba mtu yoyote atakayetoa fedha yake kwa ajili ya kujengwa msikiti, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjengea nyumba peponi kwa kujenga msikiti. Ni kheri kubwa na ni faida kubwa. Lakini mbali na kuchangia kujenga msikiti, watu wamechangia kujenga madarisi mbalimbali katika kata yetu. Zipo madarisi ambazo tayari zimeanza kazi, watoto wanasoma, na zipo ambazo zinaendelea kurekebishwa, hazijawa tayari, lakini kwa matumaini makubwa tunaamini kwamba madrasa hizo na zenyewe muda si mrefu zitaanza kazi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tumewekeza, kwa kiasi kikubwa tumefanya biashara kubwa isiyokuwa na hasara. Hakuna mfanyabiashara yoyote duniani mwenye mtaji mdogo au mtaji wa kati au mtaji mkubwa aliyodumu na biashara yake bila kupata hasara. Hakuna hata mmoja. Kutokea hata kina mama wanafanya biashara ya kuchoma vitumbua, kuna siku nyingine vinaliwa nyumbani, si ndio kawaida? Kina mamalishe wanapika, mwisho wa yote chakula kinabaki kinaliwa wapi? Nyumbani. Hiyo ni jambo la nini la kawaida. Kina baba wanatoka na kwenda Geita kununua mananasi, yanaozea njiani. Kuna wengine wanapata maembe huko yanaoza ndani ya gari. Hiyo ndiyo kawaida. Biashara yoyote ya mwanadamu anayoisimamia yeye kama yeye huwa haina faida. Hata wanaolima kwa malengo ya kupata, kuna kipindi wanalima mazao yanaibuka na kuwa mazuri, yanavutia, mpaka mkulima anashika kiuno anasema, safari hii kama sio gunia 500 hapa, itakuwa kuna mtu ameingiza mguu hapa. Lakini anakadiria magunia 500, anakuja kupata gunia 20. Wengine mpaka nafikia hatua, mimi mwaka mwingine silimi, nimepata hasara. Hizo biashara za kibinadamu huwa hazina faida, lakini biashara ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu ni biashara isiyokuwa na nini, na hasara, kwa sababu ukitenda kheri hapo hapo Mungu anakuandikia malipo yako. Unasubiria kwenda kukutana na nini? Na faida huko, siku ambayo fedha tena itakuwa haina nafasi, mali, watoto watakuwa hawana nafasi tena huko mbele ya safari. Kwa hiyo kazi tunayoifanya ya kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu, kazi tunayoifanya ya kufanya biashara na Mwenyezi Mungu, ya kutoa mali zetu na nafsi zetu kwa ajili ya dini, ni biashara isiyokuwa na hasara. Kwa ushahidi Waislamu wote wakazi wa Ndala, sisemei Msufini kwa sababu msikiti huu umechangiwa na watu wengi. Tunakumbuka na wala hatujasahau msikiti huu ulikutwa katika mazingira gani na mpaka leo hii una picha ipi. Watu wamefanya juhudi ya kuwekeza mpaka nyumba ya Mungu inaonekana ni nyumba bora katika nyumba bora zenye hadhi ya mtu, hata akiingia kuswali humu anajisikia fahari kuja kuswali mahala pazuri. Kwa hiyo kazi tuliyoifanya ni kazi kubwa, inahitaji kujituma zaidi. Kazi hii inahitaji kujituma zaidi, si kazi ya kuzembea, si kazi ya kuja mtu akakushawishi kwamba usishiriki jambo hilo na wewe ukasema kweli sishiriki. Ukiona mtu anakuja na kushika mkono, bwana usifanye jambo hilo, basi jua huyo ni shaitani katika mashaitani wa kibinadamu. Maana mashaitani wapo aina mbili, kuna shaitani jini na shaitani nani?
Mtu ndiyo Mungu alipotufundisha tusome qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharril waswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Hawa majini na binadamu mashaitani ndiyo yuwaswisu fi suduri nasi, wanaingiza chokochoko na kutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Hela zinaliwa, hela zinafanya hivi, hela zinafanya hivi, hatujaona kitu. Msikiti umefikia hivi, bado tutakwambia hatujaona kitu. Ni kipofu wa moyo, sio kipofu wa macho. Mtu hata hashtuki, anaambiwa jamani, Jumapili kuna jambo fulani la kheri, anapuuza. Alafu baadaye tangu ameanza hayo mambo yao, kuna nini sasa? Kuna nini? Lakini nyinyi mnashiriki kwenye jambo hili, ni kweli hakuna kitu? Na sasa kutenda jambo la kheri katika kuwekeza kwenye mambo ya Mungu, ninaomba kila mwenye masikio na asikie, kila mwenye akili timamu azingatie kwamba mpango huu, hakuna mpango bora wenye tija katika maisha yetu ya mafanikio ya haraka kuliko mpango huu wa kuchangia harakati za maendeleo ya dini katika kata yetu ya Mufti Simba. Kila mmoja aweke azma na kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie moyo wa kufikiri mambo mema na kujituma katika kufanya mambo hayo, kwa sababu huwezi kujua ni lini, ni wakati gani, ni muda gani, ni saa ngapi utaondoka katika mgongo wa ardhi. Katika vifo vilivyotangazwa jana vya watoto waliokufa katika bweni Dar es Salaam, mmoja katika wale watoto watatu ni mtoto wetu sisi. Katika likizo ya corona amekaa vizuri nyumbani, alikuwa mchangamfu, alikuwa ni mtu anayependa watu, anawapenda wenzake, kila mmoja alimpenda sana mtoto yule. Lakini usiku wa kuamkia jana wamelala, bweni limeshika moto. Katika watoto wote walilala kwenye bweni hilo, alikuwa watoto watatu na yeye akiwemo. Kwa hiyo huwezi kujua ni lini. Kwa hiyo kufanya mambo ya kheri, usijighafilishe, usijighafilishe. Tunashughulika na kujaza makabati ya nguo, tunajishughulisha na kupamba nyumba zetu kwa fahari za kila aina, lakini ni nani anayeshughulikia kaburi lake? Hivi hadhi ya nyumba unayoishi wewe, kwa gharama kubwa uliyotumia wewe kama wewe ya kununua kiwanja, ukasombesha mchanga, ukanunua simenti, tofali zikafyatuliwa, zikamwagiliziwa, mafundi wakaja wakajenga, mpaka ukahamia katika nyumba hiyo na ukaipamba kwa namna uliyoipamba, umesaidiwa na nani? Kila mmoja ukimuuliza atasema nimefanya mimi mwenyewe. Lakini je, ulivyofanya maandalizi yako katika hii dunia ya mpito, ndio maandalizi yako ya huko tunakokwenda? Niliwahi kuuliza na niulize tena, sisi kina baba huku ndio huwa waoshaji wetu na wafisha sanda wetu wapo huku. Niliwahi kuuliza siku moja, sijui ilikuwa Rahmani, sijui ilikuwa wapi, katika kumwandaa marehemu wetu, ni msiba upi ambao tumeshuhudia marehemu wetu kazikwa na ATM kadi yake, kazikwa na simu yake, tembo kadi yake, hati yake ya nyumba? Nani kazikwa na vitu hivyo?
Suti yako, shati yako, suruali lako, sijui kila nani kazikwa na vitu hivyo. Unazikwa, unavishwa sanda ya kitambaa ambacho katika maisha yako hukutarajia kukivaa, hata kama ukipewa bure, mtu aende kwa fundi mtaalamu wa namna gani ashone kwa mshono mzuri wa namna gani akupe avae, wallahi uvae hutovaa. Lakini ndio kitambaa hicho na ujeuri wangu mimi na ujeuri wako wewe na fahari yangu mimi na fahari yako wewe, utakwenda hatima yoyote kufungwa hivyo. Kina mama hapa duniani wanaambiwa wajistiri miili yao, ndio maelekezo ya dini, lakini wanatembea vichwa wazi, wanatembea mabega wazi, wanatembea vifua wazi, wanatembea migongo wazi, wanatembea mapaja wazi, hawataki kujistiri. Akifa na rasta zake na nini na nini, matokeo yake anawekwa kwenye sanda yenye ushungi, sanda yenye anda, sanda yenye gauni, na mwisho inapigwa kamba juu kichwani na nyayoni na katikati, unabebwa mabegani, unapelekwa. Waksi zako, madera yako ya 100,000 na kadhalika, na fahari zako zote zinabaki ndani. Baada ya kufa watu wanakaa wanafikiria kugawana zile nguo. Binti yako anavaa ndo anakwenda zake grocery, anakaa na nywea hiyo hiyo ambayo wewe ulikuwa unavaa labda unaenda kuswalia Idi au unaswalia Ijumaa. Sasa tutulize akili zetu katika mipango yetu ya maisha, kwamba hapa duniani tukitaka tusitaki ni mahala pa kupita. Maisha ya kaburini yana hatua ndefu kuliko maisha yapi ya duniani. Tujiandae kwa kufanya mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khair la'allakum tuflihun. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini. Wangapi wameamini kati yetu? Hakuna muumini hata mmoja. Hakuna muumini mmoja, bado tuko kwenye daraja ya Waislamu. Na tupo Waislamu, hatujafikia kwenye level nini ya uumini. Sijui haya maneno mnayafahamu, mmeshawahi kuyasikia kwamba kuna daraja ya kwanza ni mtu kuwa kufikia hatua ya kwanza ni ya Uislamu. Halafu ndani ya Uislamu kuna baadhi ya mambo ukiyafanya unapanda daraja kuwa nani? Muumini. Maswala haya mnayajua au mnafikiri kila Muislamu ni muumini? Huko sasa watasema kumbe hawa wanajifanyaga wameamini, kumbe hamna lolote. Shehe wao akasema. Nafikiri sauti hii itasikika vizuri. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini. Na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tufikie kwenye daraja ya kuwa waumini. Anasema Mwenyezi Mungu, irka'u wasjudu. Kuna hii aya itatupa maelekezo ya kuona ni waumini au bado tupo Waislamu. Tunajaribu jaribu kwenda kwenye uumini, tunafanya nini? Tunashuka. Kila tukipanda tunafanya tunashuka. Anasema Mwenyezi Mungu, irka'u wasjudu, rukuuni na msujudu, kwa maana ya kudumu na nini? Na ibada. Kwenye ibada sio kuna kwenye swala sio kuna kurukuu na kusujudu. Kuna ibada nyingine ya kurukuu na kusujudu. Maana yake ni nini? Ni kuswali. Wakati wa kuswali basi mrukuu, utii wa kuinamisha mgongo wako, na usujudu kuonyesha wewe ni dhalili kwa muumba wako.
Hakuna kitu kilicho na thamani kwa mwanadamu kinachomfanya ajione ni bora na mtu katika watu kama nini? Uso. Mtu anaweza akaamka asubuhi asioge mwili wake, lakini kuna mtu anaweza kutoka bila kunawa uso wake. Yupo. Wanaume wenye fuga ndevu utaona anaandaa ndevu zake, anakwenda saluni zinachongwa chongwa, angalau aonekane onekane. Kina mama ndio msiseme, maana nyuso zenu nyinyi, uso mmoja unaweza ukapakwa rangi kwa wakati mmoja hata rangi 4 5 tofauti. Uongo? Uongo. Uso mmoja kwa wakati mmoja unapakwa rangi zaidi ya ngapi? Ya 5. Kopi ya kwanza, kopi ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano unaonekana. Sasa kitendo cha mwanadamu kuweka uso wake chini kumsujudia Mola wake ni utii na heshima kubwa kuliko heshima yoyote kwa mwanadamu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema hakutoa fursa kwa kiumbe mwingine yoyote kusujudiwa ila asujudiwe yeye peke yake, kwa sababu ndio upeo wa mwisho wa udhalili wa mtu kwa mtu. Mtume akasema laiti kama kungekuwa kuna uwezo wa mtu kumsujudia binadamu mwenzake, basi Mtume angeamrisha kina mama wawe wanaosujudia waume zao. Lakini kwa kuwa sijida ni maalum kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fursa hiyo imekosekana. Kwa hiyo Mungu anasema mrukuu na msujudu, kwa maana mswali. Hivi hapa tulipo kuna mtu ambaye amedumu ile wa aqimu swala na kusimamisha swala tano, subuhi zote yupo, la adhuhuri zote yupo, la asiri zote yupo, magharibi zote yupo, isha yupo. Yupo kati yetu anayedumu? Yupo? Hayupo. Sio kwamba hatuswali kabisa, kuswali tunaswali, lakini kuna vipindi vinatupita. Na sasa muumini huwa hapitwi na kipindi. Muumini huwa hapitwi na nini? Na kipindi, hata akiwa mgonjwa. Leo hii mimi na wewe malaria ikitupanda tu kajisikia vibaya, kaubaridi kale, adhuhuri inapita, laasiri inapita, magharibi inapita, vipi? Naumwa sana, unatetemeka kitandani. Lakini muumini hata awe katika mazingira gani huwa haachi kufanya nini? Kuswali. Sasa Mwenyezi Mungu anasema, ndio hivyo tunasema ndio waumini hawa, sio tumeamini. Hiyo ilikuwa ni challenge tu ya mtu kujielewa. Ndio hivyo tumemwamini Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anasema tudumu na kufanya ibada kwa kurukuu na kusujudu, lakini waabudu rabbakum, na mumwabudu Mola wenu. Huko ameshasema tuswali kwa kurukuu na kusujudu, na hapa anasema na mumwabudu Mola wenu. Kuswali sio ibada. Hii ibada Mungu anasema tufanye ibada ni ibada ipi? Kuswali ni moja kati ya nguzo tano za nini? Za Uislamu. Tumeelewana vizuri? Lakini ibada huwa kullu ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, kwamba ni kila jambo ambalo mwanadamu anapolifanya Mungu huliridhia na kulipenda. Jambo lolote ambalo unajua ukilifanya Mungu linampendeza na Mungu analiridhia, basi hiyo ni nini? Ni ibada. Hata kuchinja ni ibada. Hata ukuta msumari umejikita ardhini umefunikwa na mchanga, kuutoa ili watu wasikanyage wakaumia ni nini? Ni ibada. Umekwenda bombani kuchota maji, ukaona mwenzako anakuja naye kuchota maji, ukaamua kummiminia yale maji Yeye arudi wa uchote tena upya. Hiyo ni nini? Ni ibada na ni sadaka. Hata ukutana na mwenzako hali ya kuwa uso wako unaonyesha bashasha, ukutana na ndugu yako Muislamu ni sadaka na nini? Na ni ibada. Kwa hiyo anaendelea Mwenyezi Mungu anasema wafa'alul khaira, na mfanye mambo ya nini? Ya kheri. Mwenyezi Mungu amesema mfanye mambo ya nini? Ya kheri. Ibada kazitaja kama ibada, nguzo zimetajwa kama nguzo, sadaka ametaja kama sadaka, sunna ametaja kama sunna, lakini anasema mfanye nini? Mfanye kheri. Haya tunayoyafanya ni kheri, sio kheri? Na tunapata thawabu kufanya jambo hili au tunapata dhambi? Tunanufaika kwa kufanya haya au hatunufaiki? Sasa kutokana na muda, na kuombeni muishike aya hiyo, lakini muondoke na kumbukumbu hizo kwamba tunaposema shilingi milioni 90, maana yake ni kwamba na shilingi 10,000 yako 20 yako kwa jumla ya misikiti uliyotoa na yenyewe fanya nini? Ipo, ndio imesababisha isomeke milioni ngapi? Milioni 90. Sasa la mwisho nizungumze kuhusiana na msikiti wetu huu. Msikiti wetu huu wa Qadiria ni moja kati ya misikiti iliyo katika mpango maalum wa kuendeleza kama jinsi ulivyo. Leo hii tayari tumetumia vipaza sauti vya hapa hapa. Msikiti tayari upo katika maandalizi ya rangi. Msikiti uko tayari katika maandalizi ya kuimarisha sehemu ya foundation huko kusitokee nini madhara. Upo katika hatua nzuri. Lakini msikiti huu, sitaki niwe mnafiki, ni miongoni mwa misikiti ambayo inakatisha tamaa. Ni miongoni mwa misikiti ambayo inakatisha tamaa kuona labda wanalazimishwa hali ya kuwa wao wenyewe hawataki. Msikiti huu badala ya wanaume kuwa mstari wa mbele, ambao ndio Mungu anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, vyovyote iwavyo lazima wanaume wawe mstari wa nini? Wa mbele. Leo hii msikiti huu imekuwa ni juu chini, upside nini, upside down, Yes, vice versa, sijui ni nini,
Upside down. Vice versa. Vice versa.
Chini juu, juu chini. Kina mama ndio wamekuwa mstari wa mbele na kutokea na kujitokeza kuliko nani? Kina baba. Lakini hawa sio wajane, hawa wote hawa na familia na miji yao. Hawa wa baba wenye familia hizi wako wapi? Tutakuwa tunafanya kazi hii ya mapambano na kina mama. Tumekwisha kuja mara chungu mzima hapa kuwashauri, jamani, jitahidini muunde kamati yenu ya msikiti ili watu wa kuwajibika na mambo haya wawepo. Hata vikifanyika vikao vya pamoja vya kupanga mipango ya mizunguko, siku za tathmini, Kadiria hawafiki kabisa. Lakini bila khiana anatokea mtu kuchukua nafasi ya kupiga kura badala nini ya Kadiria, na tunakuja tuwe wawazi katika mambo ya dini. Mimi naishi Ndala, mazingira Ndala nayajua. Kuuacha msikiti huu katika mazingira mnayofikiria nyinyi ndio bora zaidi ni maafa makubwa, na msikiti huu utatulani. Kina mama hata wafanye namna gani, haitatokea hata siku moja aje apite hapa mama afanya nini kuongoza ibada. Haijatokea katika mgongo wa ardhi. Kama nikitokea itokea hapa Kadiria, na dunia nzima itapiga kelele, italani. Inafikia hatua viongozi wanakaa wanasema, jamani, tumalize mzunguko, Tukishamaliza mzunguko katika tathmini, kuna baadhi ya misikiti inabidi ikae wapi? Pembeni. Katibu akapewa jukumu la kuarifu misikiti hiyo kwa nini isiwekwe pembeni. Kama wana sababu waseme, na kama hakuna sababu yoyote, kuna mazingira tu fulani fulani hivi, waseme kama wanania kuendelea pamoja. Katibu, sileta barua, una majibu yote kutoka hapo?
Naam. Hawajanijibu bado.
Takriban miezi miwili au mitatu barua imeletwa kuwapa maelezo hayo. Msikiti huu wamekaa zao kimya, si wa kusema kwamba jamani, ni madhaifu ya kibinadamu, lakini tutakaa sawa sawa tuendelee pamoja. Kimya mpaka tunaendelea sasa ukingoni mwa mzunguko huu, tunakaribia kufanya tathmini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukikaa tathmini na ukimya, maana yake ni kwamba wazo la kurudi tena hapa kwa harakati hizi inawezekana ikawa ndio mzunguko wa mwisho. Lakini hata kama utakuwa ni mzunguko wa mwisho, sisi tunaondoka hali ya kuwa nyoyo zetu ziko safi. Msikiti huu kwa hatua iliyofikia ni msikiti ambao hauwezi kuziwia swala la ibada lisiendelee, kwa sababu hakuna sababu kwa nini msikiti usiabudiwe. Ni msikiti ambao hauonyeshi ushirikiano wa aina yoyote, hata kama kuna jambo ambalo wenzetu watakuwa nalo la namna fulani, kusema jamani, pamoja na yote sisi huku tunaendelea na hatua hizi, yani kheri ya hapa tunakuja kuiona kwenye mizunguko. Hatuna mambo yote tunayajua kutoka kwao, kwa sababu tungeyafahamu katika tathmini, tungefahamu katika changamoto mbalimbali, lakini hakuna. Sasa kwa mazingira kama haya, leo hii Waislamu wanaamua msikiti huu utengwe, ujiendeshe wenyewe sasa kwa namna utakavyoona, itakuwa ni sawa sawa kweli? Naam, huko ndiko tunakoelekea sasa. Kuna siku tulihamasishana na viongozi tukaja hapa na waumini wakaja, jamani, chagueni hata kamati ya muda itakayokwenda sambamba na wengine katika hatua mbalimbali hizi tunazoendelea nazo. Lakini siku tumekuja kwa ajili ya shughuli hiyo, tunakuja kukuta kuna oda ya kusitisha jambo hilo. Kuanzia siku ya hatujarudi tena. Mimi sina shida ya uongozi katika msikiti huu. Yaani nafasi yangu mimi kwa mujibu wa katiba yetu, maimamu wa misikiti yote ya kata Mufti Simba ni manaibu wangu. Ina maana nikifika katika msikiti wowote ndio nimefika imamu wa nani? Wa msikiti. Imamu msikiti huo kwa kuja kwangu atakaa wapi? Pembeni. Na sisi wote ni manaibu imamu wa shekh wa nini? Wa wilaya. Mashekh wa kata wote ni manaibu wa nani? Wa shekhe wa wilaya. Akisha kuja hapa shekhe wa wilaya katika kata kwa mambo ya kishekhe, maana yake mimi sina nini? Sina mamlaka wala kauli. Hadhara ni yake, maamuzi ni yake. Na shekhe wa mkoa ni imamu wa mashekhe wote wa wilaya. Misikiti yote ya wilaya imamu mkuu ni nani? Ni shekhe wa nini? Wa mkoa. Anapokwenda yeye ndio mwenye mamlaka na msikiti huo mahala anapofika. Na mufti wa Tanzania ndio shekhe wa mikoa yote na ndio imamu mkuu wa misikiti yote. Akifika katika msikiti hakuna atakayenyanyua sauti mbele yake, wote wanakaa kimya kumsikiza anasema nini. Sasa Waislamu wa Masjidul Qadiria, maamuzi ni yenu. Tuliamua tufanye hivi kwa lengo la kuona kwamba kwa namna tulivyo hakuna tajiri kati yetu mwenye uwezo wa kuudhamini ujenzi kama huu uliofanyika kwa gharama kubwa, ila fedha hizi hizi ndogo ndogo ndio zimetufikisha katika hatua hii. Sasa mkiona ni vyema kuingia katika aljamaatu rahma, basi mtajua nini mfanye. Siwafundishi, lakini Mpaka tutapofikia hatua katika kikao cha tathmini, tusipoona utetezi wa aina yoyote na ushiriki wa aina yoyote, basi mtakuwa mnasikia tu huko mzunguko leo mahala fulani mahala fulani, Kadiria hamtaisikia. Kwa hiyo nilipenda nimalizie na hilo. Nyinyi kina mama, nendeni mkaongee na wazee, wanadhalilisha dini. Mnakumbuka hatua ya mwanzo tunakaa humu tunanyeshewa na mvua, tunapigwa na jua. Hawa jamaa imekaa chini ya 40 hapo wanapiga mamiziki yao mpaka hatuelewani humu ndani. Leo hii kuwepo kwa msikiti huu kumezima mambo mengi, lakini pamoja na hayo watu hatutafakari wala hatuzingatii. Nilipenda nimalizie na maelezo hayo kwamba msikiti wa Kadiria hakuna kilichopotezwa kwa Waislamu na ni kwa maslahi na manufaa ya Waislamu wote, lakini kwa kuwa wenyeji wenyewe hawatambui thamani ya jambo hili, wameamua kujiweka pembeni. Roho inauma. Tulijenga mshikamano mzuri. Roho inauma, watu tumetambuana, tumejuana, tumejenga udugu, tumejenga urafiki kwa mambo ya kheri. Kuna watu wanajenga urafiki ba, kuna watu wanajenga urafiki kwa ushabiki wa mpira, kuna watu wanajenga urafiki kwa ajili ya uvutaji wa bangi, na unadumu urafiki wao. Iweje urafiki wa kheri wenye thawabu ndani yake? Kwa hiyo mimi niishie hapo, naomba nitangaze.